Binafsi Meja Mathias Peter John ni waahidi wadau kubaliana jambo kwa kipindi fulani linakuwa hivyo. Kwa hivyo tutaendelea kuunga mkono hizi juhudi kama ambavyo wenzetu wameonyesha, nanyi muwe mabalozi. Leo sio hapa tu, lakini kesho sehemu nyingine. SUMAJKT milango yake iko wazi. Tuendelea kushukuru uongozi kwa sababu ninyi waandishi wa habari hapa sio wageni, mara zote mmekuwa mkikaribishwa kila panapokuwa na tukio, mmekuwa ni wenyeji mahali hapa. Kwa hivyo tunaupongeza huo ushirikiano ambao mmekuwa mkionyesha. Nami kwa niaba ya uongozi niwashukuru sana sana kwa kuitikia wito, kwa kufika, na kwa niaba hata ya kampuni ya viatu na bidhaa za ngozi tunashukuru kwa huo ushirikiano, kwa maana ya kwamba sasa tutakwenda kutekeleza majukumu ambayo tumekubaliana na hawa wadau wenzetu ili kijana wa Kitanzania akavae kiatu. Kwa hivyo tutalifanya kwa uaminifu mkubwa na tutafanikiwa. Nawashukuru kwa mara nyingine tena.
Wakati tunatembea kule vijijini, unamkuta mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba hajavaa kiatu. Ana sare lakini kiatu hakitambui na mpaka miguu imeachia. Lakini ukija huku mjini, mtoto wetu akienda shule akirudi ile likizo ya mwezi wa pili ile, anarudi na kiatu kipya. Na kile kiatu alichokiacha nyumbani sio kwamba ataendelea kukitumia, inawezekana ndio mpaka kinaoza. Sifa ya kwanza ya sanaa, unapokuwa msanii, kioo cha jamii, lazima uwe mbunifu kwa kurudisha kwa wale wanaonunua aidha kazi zako, aidha kwa wale wanaokusifia, au aidha ukitaka kuendelea kuwepo midomoni mwao, lazima uhakikishe kwamba hata kama una basi kuwa karibu nao wateja wako. Kwa hiyo tunasaidiana kwenye vitu vya burudani tu, lakini kurudisha kwenye jamii yetu. Na kuna watu wametoka huko huko vijijini, leo ni watu wakubwa, lakini wamesahau kwamba kule kijijini kuna wahitaji. Kwa hiyo mimi nishukuru na nishukuru sana management yote, uongozi wote wa JKT Suma. Na ninasema nyumbani kumenoga, JKT Suma kumenoga. Na niwaombe Watanzania, JKT Suma ni sehemu rafiki, ni sehemu rafiki ya mwananchi. Unapopita pale nakuja kuchunguza, kuna bidhaa zao nyingi, kuna vitu vingi, wanakata mpaka mainsurance mani, kuna vitu vingi. Hiki ni kiatu tu leo, kesho kula na tukakutana kwenye mambo mengine. Kwa hiyo nikushukuru sana mheshimiwa hapa, nakushukuru sana, umeonyesha uzalendo wa hali ya juu, we pamoja na management yako mmeonyesha uwezo wa juu, lakini mmetufungulia milango na kuwafungulia milango wa Tanzania wengine kujua kwamba JKT Suma ni rafiki na kwa kila Mtanzania, lakini kujua kwamba yule mtoto wa kijijini na nyie nayo shida zao zinawagusa. Kwa hiyo tunawaahidi viatu hivi tutawavesha wenyewe watoto kwa mikono yetu. Tunawaahidi viatu hivi havitakuwa ulanguzi. Manake unaweza kuviacha viatu hivi watu wakabeba wakajitafutia wenyewe watu wa kuwapa. Sisi kama Mama Ongea na Mwanao tumesema hatuendi kukabidhi kwa mwalimu mkuu wala kwa mwalimu, tunaenda kumvesha mtoto aondoke na kiatu chake kwenda nacho nyumbani cha JKT Suma. Kwa hiyo temu ya kwanza tunaianza, tulishafanya Tabora, tukaja Kibiti, lakini kuna tatizo kusini, Lindi, Mtwara na vijiji vyake. Tumejipanga kwa vijiji, kila mkoa vijiji sita sita, na tutafika, maana ndio kazi tulioamua kuifanya, kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini vile vile kuangalia wenzetu wanachokitaka na mahitaji yao ili tuweze kupata wasomi. Inawezekana kule vijijini kule tunao watu kama bwana mkubwa hapa, lakini mazingira yanakuwa magumu sana kupata matajiri wapya, kupata wasomi wapya, kupata waandishi wapya, kupata kila kitu kipya. Mazingira wanayokutana nao, mtoto anatoka nyumbani yuko peku, kutoka nyumbani mpaka kufika shule labda ni kilomita 6, anatembea. Imagine kule kijijini kwetu anachomwa na mbigili, ndio nini inaitwa, ndio miba, ni mbigili. Akifika darasani zile stress za kurudi tena, anawaza atarudiji nyumbani, ana stress za kurudi. Wakati huo wewe huku unakunywa na kusaza, afu unaambia niondoke nipige tutu. Naomba tu kuishukuru tena JKT Suma, uongozi wake na viongozi wote na mkuu wa JKT Suma, tunawashukuru sana na tumshukuru Mheshimiwa Rais, na tunaahidi Kiatu cha Mama Samia kitafika kila kona kijijini na tutavalisha wenyewe. Tupo tayari na tuna dhamira, na kama kuna wengine wanahitaji kutubeba basi JKT Suma imefungua nini milango.